Lakini niwaombe ndugu zangu, tunaweza tukawa na madarasa mazuri sana, tunaweza tukawa na miundombinu yote katika sekta ya elimu, tunaweza tukawa na walimu waliotosheleza katika shule zetu zote za msingi pamoja na sekondari, lakini kama sisi wengine hatutatimiza wajibu wetu, hiyo itakuwa ni kazi bure. Niwaombe sana wananchi wenzangu, tutimize wajibu wetu katika kuwasimamia watoto wetu. Serikali inawekeza vya kutosha kwenye sekta ya elimu. Tunatoa elimu bila malipo, sera ambayo inaendelea kutekelezwa, lakini tunajenga hiyo miundombinu. Sasa hivi elimu kuanzia kidato cha tano mpaka cha sita, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza pia ada ifutwe na ada sasa hivi imefutwa. Tunatenga fedha nyingi sana kwa ajili ya watoto wetu wanapokwenda kwenye elimu ya chuo kikuu. Wajibu wetu sisi wazazi ni kuweza kuwasimamia watoto wetu, kuhakikisha kwamba wanasoma kwa bidii, lakini hali kadhalika kukabiliana na changamoto za mimba za utotoni. Mkoa wetu wa Songwe, miongoni mwa changamoto ambazo zinatukabili ni changamoto za mimba za utotoni, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo ya watoto wetu. Kweni waombe wazazi tuwasimamie watoto wetu, lakini niombe jamii kwa ujumla wake, niombe viongozi, twendeni tuchukue hatua za kuweza kukabiliana na changamoto za mimba za utotoni, tuwaache watoto wetu wasome na tuchukue hatua madhubuti pale changamoto hizo zinapojitokeza. Hamjambo? Hamjambo? Hongereni kwa masomo. Mnajua kwa nini mnasoma? Mnajua? Si mnataka kuwa madaktari? Mnataka kuwa walimu? Mnataka kuwa waandishi wa habari? Mnataka kuwa maraisi? Mnataka kuwa mawaziri? Wangapi wanataka kuwa maraisi kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Naomba mjipigie makofi. Sasa ili muweze kufika malengo hayo na muweze kufikia ndoto hizo, mnatakiwa kusoma kwa bidii. Umeelewana eh? Mnatakiwa msome kwa bidii, muwasikilize walimu, mnatakiwa kusikiliza maelekezo ya wazazi, muwe na nidhamu, muhakikishe kwamba mnafaulu vizuri ili muweze kwenda elimu ya sekondari, mufike mpaka chuo kikuu na muweze kutimiza ndoto zenu. Tumeelewana? Haya, naomba mjipigie makofi.